Halo halo ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life, ikiwa ndio kwanza unaungana nami, naomba ungana nami katika mwendelezo wa episodi ya 19. Bado kuna vingi utakwenda kujifunza kupitia hii simulizi, na imani kuna mambo makubwa yatakwenda kuinua kiwango chako cha imani. Naomba usitoke, uendelee kufuatilia na usisahau kuniwekea comment hapo chini nami nitaipitia. Tunaendelea katika mwendelezo wa episodi ya 19. Kiukweli siku zilizidi kusonga mbele na hatimaye nilipata chumba na nikaendelea kuanza kukaa pale. Na siku moja yule mama mke wa bosi wangu aliweza kuniita akaniambia, Gift, nataka unipeleke sokoni. Basi tuliweza kupanda gari pamoja na tulikuwa tunaelekea maeneo ya Tangibovu. Na tukiwa njiani yule mama aliweza kuniuliza, we ni kijana wa wapi? Nikamwambia mimi ni kijana wa Iringa Mafinga, kijiji kinaitwa Itulavano. Akasema ni kijana ambaye unaonekana ni kijana mwenye nidhamu na mpole. Nikasema nashukuru kusikia hivyo. Basi tukiwa ndani ya gari, safari ilizidi kusonga mbele na hatimaye tulifika sokoni na aliweza kununua vitu ambavyo alikuwa akivihitaji na mimi nilivichukua nikaviweka ndani ya gari na kisha tukapanda kwenye gari tukaanza safari ya kurudi nyumbani. Lakini tukiwa kwenye gari yule mama alikuwa akinitazama akiwa na tabasamu, akaniambia, kijana, nimependa sana upole wako na inaonekana ni kijana ambaye ni kijana mwenye nidhamu. Alikuwa akinisifia sana mara kwa mara, nami nilishukuru nikasema nashukuru. Akasema sawa. Basi mimi tuliweza kurudi nyumbani na niliweza kushusha mizigo na nikaingiza ndani. Basi siku zilizidi kusonga mbele na nilizidi kupendwa sana na ile familia na nilipata kibali sana hata kwa yule bosi wangu, kwani nilikuwa nafanya sana kazi kwa kujituma na kwa moyo mmoja. Kazi zote nilikuwa nazifanya sana kwa sababu mimi niliamini kwamba kazi ndio kila kitu katika maisha yangu. Niliamini kazi ndio itanifanya niweze kusonga mbele. Niliamini kazi ndio itanifanya niweze kufikia malengo yangu. Lakini pia nilikuwa nataka nifanye tu kazi kwa bidii ili mradi niweze kujenga uaminifu katika ile familia, kwa sababu wao wamejenga uaminifu kuniamini mimi, nami niliamua kujenga uaminifu kwao. Na siku moja yule mke wa yule bosi wangu aliweza kuniita sebleni, lakini sauti ilikuwa ikitokea chumbani. Na cha kushangaza, ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life, naomba ungana nami katika mwendelezo wa episode ya 20.